Hii itufunze jambo la msingi, tuache kufanya vurugu viwanjani,
Kiuhalisia, ukiwa kama mpira wa miguu, namna ambavyo unaona mchezaji wako anakosa nafasi takriban tatu za wazi kabisa, lazima ukerekwe.
tuanze kujilinda wenyewe kwa wenyewe viwanjani. Ukimwona mtu ana shauku ya kutaka kuingia uwanjani, mnamkamata, mnamdhibiti na ikiwezekana mnamtoa uwanjani, kwa sababu kosa la mtu mmoja limetugharimu hii leo, tumeshindwa kwenda kuwapa sapoti wachezaji wetu.
Sisi ni mashabiki ambao ukitufurahisha tutakupigia makofi na kukufurahia, ukitukera pia tutakwambia. Of course leo hakuwa kwenye kiwango kizuri kwa sababu amekosa nafasi ambazo kiukweli, yani
Kwa hiyo tuna kila sababu ya ulinzi kuanza wenyewe kwa wenyewe na vikwazo, na unakuta wengine hata sio Simba tu wanavaa jezi ya Simba, lakini anafanya kitu makusudi kwa ajili ya kuharibu taswira ya Simba Sports Club.
ni mchezaji ambaye amefanya makubwa, hiyo haiwezi kupingika, lakini nafasi ambazo amezikosa leo, kila mwana Simba ametokea kuto kupendezwa nazo, na ni haki yetu kuzungumza kwa nini hatukupendezwa nazo, kwa sababu leo kama angekuwa bora kwenye ule ubora wake na angetumia nafasi ambazo amezipata, tusingeombea kipenga cha mwisho hapa, kwa sababu wengine tulikuwa tunasali dua zetu zote, tulirudi msikitini kujua kwamba Jean Charles Ahoua ametukosesha magoli mawili ya wazi kabisa, yani one against one, umeshamchambua goalkeeper, ulikuwa unataka nini tena?
Sasa ndugu zanguni wana Simba, sisi ndio tunakaa nao kule sisi ndio tunakaa nao kule KMC na TIB. Ukimwona mtu anawashawasha, anawasha fataki, anataka kuingia uwanjani, tuanze kumdhibiti sisi ili tusikose kazi ya kuingia uwanjani kuishangilia timu.
Lakini wewe ni wewe, huu ni mchezo wa mpira, ni mchezo ambao unachezwa hadharani, kila mtu anauona.
Lakini na mwisho ni faini ambayo imetozwa
Kwa hiyo binafsi yangu mimi niseme tu ni mchezaji ambaye kwa leo alikuwa hayuko kwenye kiwango chake ambacho tumekizoea.
shilingi milioni 200. Kwa hiyo ndugu zangu wana Simba, hebu tupambane ndani ya wiki hii tumalize faini hiyo, ili mechi inayokuja turuhusiwe kuingia uwanjani.
Kwa hiyo binafsi niseme tu mimi kama KY Mziwanda nimemsamehe kwa sababu yapo makubwa ambayo ameyafanya kupitia Simba.
Namba za kuchangia tayari tumeshatoa, twende tukachangie kwa pamoja, tulimalize hili jambo, adhabu hii ishe, mechi inayokuja tukutane pale benki.
Watu wanasema baniani mbaya lakini kiatu chake baya. Ana mazuri mengi kuliko machache ambayo ameyakosea. Na ametukosea tu kwa sababu leo tulikuwa tunatakiwa tukae tu relax, lakini ametufanya kiukweli roho inadundia katikati ya moyo inataka kuchomoka.
Pamoja na kwamba sisi tumefungiwa, hatujaingia uwanjani leo, lakini ni kama vile na wenzetu
Yaani nilikuwa nazungumza na Israeli kabisa, huyo hapa tunapiga story, nitoke au nisitoke? Nikamwambia tulia kwanza, zimeongezwa dakika 9.
jana hawakwenda uwanjani.
Kiukweli kwa mara ya kwanza nimeona dakika 9 ni nyingi. Na leo nimefurahia kipenga cha mwisho cha mwamuzi na nimepiga na makofi.
Kwa hiyo sisi na wao wote tumefungiwa, wote hatukwenda uwanjani.
Kipenga cha mwisho cha mwamuzi. Ushakusikia ile ulikuwa unaombea mpira uishe? Basi hiyo ndio leo sasa. Unaambiwa jini ametoka lakini mganga yuko hoi.
Muungano wa Simba, asanteni sana kwa kuja, asanteni Mokola kwa kutudhamini, asanteni sana benki ya NMB, asanteni wote ambao
Yaani kiti yuko hoi kweli kweli. Hali ilikuwa mbaya. Yaani huo ndio ukweli. Vibaya mno kaka. Hilo hatuwezi kuficha.
Pilipili Kamara ameonekana akipoteza muda, ni kweli Simba hii ilipofikia imefikia huko KMC Wanda.
mmekuja, kwa kuwa presha ilikuwa ni kubwa sana. Hapa tunaruka bendi la kutosha, tukitoka hapa tunakwenda kuogelea, yaani tunafurahia, tumevuka hatua ngumu sana.
Nafikiri juzi tulikuwa na mechi ya Atletico Madrid na Madrid ambaye Madrid alichukua chuma 5 jana. Hizo tunaita ni mbinu za kimchezo. Sisi tukienda kucheza Uarabuni hakuna watu wanapoteza muda kama Waarabu, na hiyo ni scenario yao. Kwa hiyo sisi kupoteza muda kwa Kamara alikuwa sio sahihi, kwa sababu wale jamaa walikuwa hawataki hata tupumue. Tukipumua hao hapo, tukipumua hao hapo, wamekuja, wamefika. Ili Kamara aweze kushusha pressure ya wachezaji, lazima atulize pressure kwa kupunguza muda. Kwa hiyo binafsi pia nampongeza kwa sababu kuna goli ambalo kiukweli kabisa, mwacheni Nabi Kamara, amini Kamara aitwe Kamara, kwa sababu kuna goli nilikuwa naona hapa tunafungwa. Yaani leo nimesikia joto baharini. Niko baharini na nimesikia joto. Yaani nilikuwa na sweat. Hali ilikuwa mbaya. Yeah, lakini tunashukuru Mungu tumevuka. Timu iendelee kujiandaa vizuri, wachezaji waendelee kupambania nembo ya Simba.
Nafasi anakosa nyingi sana Charles Ahoua. Pengine hii alikuwa anawapa pressure kiasi gani mashabiki wa Simba huku mlipokuwa mkitazama mchezo huu?
Nafikiri pressure lazima tupate. Yeah, na ukizingatia zilikuwa nafasi za wazi. Kwa hiyo swala la pressure ni swala la kawaida kupatikana. Lakini mimi binafsi kiukweli niseme tu nimemsamehe kwa leo, arekebishe makosa ambayo amefanya, ambayo mchezaji yoyote anaweza kufanya. Kashafanya wachezaji wakubwa duniani. Sembuse Ahoua. Kwa hiyo binafsi mimi